Bana, nazungumza na MCHOME Mapovu, yeye ni shabiki wa Simba Sports Club, na nowadays nazungumza kusema shabiki wa Simba kwa sababu interview ya mwisho ambayo tumefanya MCHOME alinionyesha kadi kabisa ya shabiki wa Simba. Kwa hiyo nazungumza na shabiki wa Simba ambaye utasikia mengi sana ambayo tunazungumza kuelekea vile ambavyo vinazungumzwa kwenye dabi tarehe 1 mwezi wa 3 2026. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana, siku zote katika wiki MCHOME Pesa Point bwana iko on. Na mkurugenzi huyu hapa.
Bana.
Shwari.
Bana fresh ndugu yangu. Yeah.
Mzuka kabisa.
Yeah, mimi niko vizuri, si nyinyi huko.
Sisi tuko bomba kabisa, tukasema leo tukutembelea hapa ofisini kwako tuweze kuzungumza baadhi ya vitu. Maana tumeona ndugu yetu umeenda visiwani Zanzibar, umerudi, lakini umerudi kinyonge bwana. Tumekuja bwana, sisi tukope pole au sijui tukupongeze, hatujui ni kipi ambacho tunaweza kukwambia bwana MCHOME.
Kwanza inabidi kwanza mnipongeze kwa sababu mimi nilichotegemea ni Yanga atamfunga JS Kabylie kuanzia goli 3. Na hilo swala limewezekana. Kufuzu au kutokufuzu ni matokeo mengine. Maana Yanga walisema tutafuzu kwa kishindo. Kishindo kimepatikana, kufuzu imeshindikana. Wajipange msimu ujao, wana nafasi bado naamini.
MCHOME, lakini kinachoonekana umesikitishwa kwa Yanga kutokufuzu. Watu wanajiuliza, MCHOME ni shabiki wa Simba na interview ya nyuma nilifanya nayo ilinionyesha kadi ya ushabiki Simba. Sasa vipi MCHOME anasikitika ikiwa watani zake wamepoteza nafasi, wangemzidi yeye kwenye renki?
Unajua mimi cha kwanza unafiki siupendi. Yaani mimi katika kitu ambacho sikiwezi kwenye maisha yangu ni unafiki. Na ndio maana unaona nikisema Simba ni mbovu, hata ukiangalia unaona mbovu. Yaani mimi Simba haiwezi kuwa mbovu nikasema Simba ni bora eti kisa tu mimi ni shabiki, hapana. Mimi Yanga kutolewa mimi nimeumia kwa sababu ndio mwakilishi pekee aliyekuwa anabaki. Unajua hata kipindi Simba tunafanya vizuri kimataifa, baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanatamani sana Yanga ajifunze kwa Simba kimataifa. Na kwa naongea tusio wanafiki, Simba iko bora kabisa kimataifa. Uongozi ujifunze jinsi ya kucheza hizo mechi. This time Yanga iko vizuri. Kwa nini tusiwapongeze na tusitamani kupata hata mbinu ambazo wanatumia wao kwa sasa hivi kufanya bora? Mimi nimeumia kwa sababu kama Yanga angefuzu tayari ingesomeka Yanga from Tanzania, angekuwa anatuwakilisha taifa letu. Nimeumizwa kwa kweli. Kwa nini Ahly alimfanyia vile Yanga? Mimi naomba nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Yanga kokote walipo, tunaenda mfungo wa Ramadhani, tunaenda mfungo wa Kwaresma. Wakristo na Waislamu, kila unapofunga asubuhi muombee dua mbaya Al Ahly. Ukifika mchana muombee dua mbaya Al Ahly. Ikifika usiku kabla ya futari, kabla ya kufuturu, yani kabla hujanywa hata maji, muombee dua mbaya Ahly. Ukienda msikitini kuswali, muombee dua mbaya Ahly. Yani waungane hadi wahakikishe Ahly anaishia hatua ya robo finali.
Unataka Young Africans waanzishe vita na Al Ahly, unahisi kwamba Al Ahly kuna namna wameifanya ili Young Africans asifuzu?
Al Ahly kajiangusha ile mechi. Al Ahly kajiangusha. Unajua Ahly alivyocheza na Yanga alikutana na upinzani ambao hajautegemea. Umeelewa? Ukiangalia quality ya Ahly kwenye mechi ya Yanga kapiga shuti 2 goli 2. Ile mechi ya FAR Rabat kapiga mashuti 16. Mashuti 16 sio on target sio 8 7 hana goli. Wewe unamwona Al Ahly yuko serious hapa. Anarukaruka kwa wananchi, tumieni fursa hii kumuombea mabalaa ya mkute Ahly, anastahili kuombewa mabalaa hata robo finali apigwe home and away. Ameboa, amesababisha Watanzania wengi wameumia.
Ahly amepiga zaidi ya mashuti 10 na unataka kuniambia Ahly alikuwa anataka kumfunga FAR Rabat?
Alikuwa hataki. Wale wachezaji wa Ahly ni wa gharama na wachezaji wa thamani, kama angehitaji kushinda ile mechi Ahly angeshinda.
Lakini kwenye soka MCHOME anasema matokeo ya mpira msiende nayo mfukoni au msiwe mna matarajio makubwa.
Ni jambo zuri unalolisema. Nadhani mistake alizozifanya Yanga zimepelekea yeye kutoka. Kwa mfano kwenye hii mechi ya Ya Ahli hapa nyumbani. Ni mechi mbili tu ambazo Yanga zimemtoa. Mechi ya Ahli hapa nyumbani na mechi ya FAR Rabat ugenini. Kufungwa goli dakika 85 inauma. Ile ndio imesababisha Yanga afanyaje? Atoke. Lakini alikuwa bora sana msimu Yanga. Yaani mimi ndo nashindwa yaani kitu ndio kinanichanganya. Yanga yuko bora kwa nini? Yaani kuna mambo mambo tu haya.
Lakini malengo ya Yanga ni kucheza hatua ya makundi, Mchome.
Quality ya Yanga ilikuwa ni ya kucheza fainali. Malengo na quality ni tofauti. Yaani Ahli ameamua tu kumfanyia makusudi Yanga. Na hapo utagundua Waarabu sio watu wazuri. Yaani Waarabu hawapaswi hata.
Katika timu zilizobaki, Mchome, unataka kuniambia Young Africans alikuwa ana deserve kwenda kucheza fainali? Ukiangalia timu kama Mamelodi Sundowns ipo, timu kama Al Ahly ikwepo, timu kama Pyramids, Esperance de Tunis.
Mpinzani wa Yanga ni Al Hilal Omdurman. Na Yanga na Al Hilal Omdurman wasingekutana hatua ya robo finali. Ina maana Yanga alikuwa anafuzu. Al Ahly kiukweli sema tuko kwenye mic kila ningewatukana kinyama. Napokaga mwenyewe waga nawatukana sana. Yaani timu namba 1 ya Afrika.
Wewe ndio shabiki wa kwanza wa Simba ambao unawalaani Al Ahly kusababisha Yanga kutokufuzu.
Watu mimi nawalaumu kwa sababu watu wamefanya jitihada zao kubwa. Yanga amejituma sana. Umeelewa? Yanga amejituma sana.
Kwa unavyoona kiwango cha Young Africans sasa hivi, unakionaje Mchome? Maingizo mapya amewalipa?
Wachezaji wazuri Yanga. Ukimwangalia Depo anachokifanya uwanjani, Damaro Kamara unawapongeza, ni usajili bora kabisa. Mimi kwangu mimi nimeridhika na ule usajili. Na kwa upande wa mashabiki wa ligi za NBC sio njema sana Yanga kwa sababu hasira ya Yanga ataimalizia kwetu sisi. Na Yanga sasa kumbe nini? Mimi naongeaga na mashabiki wengi wa Simba wenye kuitakia mema Simba wanahuzunika Yanga kutolewa. Kwa sababu Yanga ratiba zingembana ange focus kule. Sasa Yanga katolewa, ina maana anaanza kufocus tena na kikombe ambacho sisi tupo tunashiriki. Na Yanga akifocus kombe ambalo tunashiriki sisi tunalikosa analichukua. Kwa Yanga ataanza kufocus na NBC na CRDB, ndio vikombe viwili alivyobaki navyo. Na anavichukua kwa quality ile. Akileta NBC atatusumbua. Ndio maana mimi natamani Yanga aende. Nimeumizwa na Yanga kutoka kwa sababu Yanga akirudi huko tayari nafasi ya Simba kuchukua ubingwa wala Azam wala Singida imekufa. Yanga angefuzwa angekuwa na focus kule. Ndio maana nilikuwa namuombea Yanga afuzu. Sema Watanzania na mashabiki wa Simba wengi akili hawana. Wakawa wanahisi kwamba hili linawezekana kiurahisi, lakini ndio hivyo.
Kwa
Watakuwa na kombe la nani dirisha lijalo kana hawajafikia ile.
ulete
Wanao class A, wanao wapo. Yanga ndio timu yenye ulinzi bora kabisa.
Wengi wanaamini kwamba class A lazima uanze kwenye kikosi cha Ahly.
Wanaanza. Sasa niambie Baka nani Ahly pale anamweka benchi. Anamweka benchi. Haya, mchukue nani huyu Pacome anaweka benchi nani? Wewe sikiliza wale viungo Aludien na ukimchukua Damaro Kamara. Wachezaji wengi wa Yanga wanaanza kikosi first 11 cha Ahly. Wengi tu wanaanza. Ahly mwenyewe mimi nadhani katika timu inaoumiza akili ni Yanga kwa sababu hana hela ya kumsajili mchezaji Yanga Ahly. Al Ahly hana hela.
Anasajili mchezaji Ulaya.
Al Ahly hana hela ya kusajili mchezaji Yanga. Anaweza akaenda Ulaya, anachukua Ulaya timu gani? EPL au wapi? Sasa chukua viligi vya daraja la 4 huko. Ahly hana uwezo wa kumsajili mchezaji Yanga, hana hela hiyo.
Yanga anaweza kusajili mchezaji kutokea Al Ahly.
Yanga nadhani kwa tetesi nilizozisikia Yanga wameanza mazungumzo na Imam Mashur. Imamu, kuna uwezekano wa 90% dirisha kubwa Imam Mashur akasajiliwa Yanga.
Nataka wakutukane hapa.
Imam Mashur ni mchezaji wa Yanga na mkataba wa awali mpaka sasa hivi.
Chukua hii hapa, tunza risiti. Imamu Ashur. Yanga sasa hivi anaenda kusajili Ahli. Sasa ni timu ya kawaida. Yanga anachukua wachezaji anatoa kwa mkopo Jiskabili, anatoa wachezaji ligi ya South mkopo. Atashindwa kusajili mchezaji Ahli.
Bwana, hizo comment wakupe mimi sizitaki.
Nishawaambia Imamu Ashur, Yanga washafungua dirisha ya mazungumzo yao na Imamu ametaka bilioni 6, tajiri amemwambia haina shida.
Yanga amefikia kusajili mchezaji bilioni 6.
Bilioni 6 Imamu Ashur, na tayari mazungumzo yashaenda vizuri na Yanga wako kwenye mchakato, na kwa tetesi nilivyozipata Yanga walivyoenda kucheza kule na Ahli, Yanga walimsainisha mkataba wa awali, na ndio maana Imamu Ashur aliadhibiwa. Alipata adhabu. Ile adhabu aliofungiwa Imamu Ashur wiki 2 sio utovu wa nidhamu. Alisaini mkataba wa awali Yanga. Mimi nawapa za ndani hizi hapa. Ile adhabu ile. Mimi na vyanzo vingi vya habari. So hadi usikie wakina Hansi wamesema ndio muamini. Mimi
Unaona kitu gani kimemshawishi?
Nani Yanga?
Yaani kimemshawishi yeye kwenda kusaini Yanga.
Imamu Ashur anatamani kucheza na Pacome. Anatamani kucheza na Pacome. Yanga na wachezaji wakubwa, afu maisha ya Tanzania matamu. Unajua Imamu Ashur Imamu Ashur asho kumfungiaga kwenye sherehe ya Singia na mtoto wake.
Kwa maisha ya Egypt.
Na ni sherehe za Ahli. Sasa ufikia Yanga sasa hadi mkeo sasa utamwambia ingia naye. Kuna maisha fulani ya matamu Tanzania Imamu anayatamani. Kwa hiyo Imamu ashasaini Yanga na ndio mgogoro uliopo baina ya Imamu Ashur na Ahli.
Chomba wanakusikiliza yenye timu yao wenyewe wanaguna hapo.
Utanielewa. Utanielewa. Sasa hivi Yanga anataka kombe la Afrika na yuko serious. Imamu Ashur ashasajiliwa Yanga. Imamu Ashur wa Ahli. Al Ahli mchezaji Yanga sasa hivi anamtoa.
Bwana. Mwarabu wa kwanza kuja kucheza Afrika Mashariki.
Na ndio atakuwa ni mchezaji wa thamani zaidi Afrika. Anaenda kuvunja rekodi za watu. Imamu Ashur atoa Tanzania.
Umesikia mengi sana. Pointi ya msingi, maoni yako yatakuwa ya msingi sana hapo chini, kile ambacho nimezungumza na Mchome Mapovu. Lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. Ebana, udhamini mnene sana na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari, wanauza jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, jirani kabisa na daraja la reli ya SGR. Lakini KP Auto Color pia hawa watu wanajivunia kwa kusample rangi, yani wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta na scan sample ya rangi yako, wanakupa kitu halisi kama kile ambacho unahitaji. Lakini pia rangi zao ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Tunapozungumzia Advanced Automotive Paint, pale kuna rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, utapata rangi kama aina ya puti nyingi sana ziko pale. Kwa hiyo wewe kama fundi wa magari, mpaka rangi magari, mmiliki wa gari au mmiliki wa gereji, basi leo wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Hawa ndio wauzaji wa rangi bora OG za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.